Sasa haionekani kuwa Raila Odinga ataachana na siasa na kumpa mtu mwingine nafasi ya kuongoza upinzani katika uchaguzi mkuu ujao. Hii ni baada ya waziri mkuu huyo wa zamani kutangaza kwamba hataenda popote huku kukiwa na shinikizo la kutundika buti katika siasa na kuidhinisha mtu mwingine. Odinga amerejesha kuwa bado haujafika wakati wake wa kuachana na siasa. Nikinukuu, "Wakati bado haujafika, bado niko hapa," kinara wa Azimio Raila Odinga alisema. Ikizingatiwa kuwa kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM ametangaza kuwa hayuko tayari kuacha siasa, kuna uwezekano mkubwa kuwa atashiriki tena kwenye kura za 2027. Ujumbe huo unasikika mbaya kwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ambaye alikuwa anakodolea macho nafasi hiyo kama kiongozi wa upinzani. Uwepo wa Odinga pia unamaanisha kuwa nafasi ya wawili hao kuwania kiti cha urais kwa tikiti ya Azimio inapungua. Nikirejelea chapisho la gazeti la Daily Nation limeweza kuandika hivi: "I am going nowhere, says Raila." Unahisi kwamba Raila atakubali kuacha siasa wakati huu? Nijuze kupitia comment section na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.